Na uzima milele. Hii inatuonyesha kwamba kwa kila mwanadamu anayeishi duniani, mbele yake iko kuna hali ya kupotea isiyoonekana kwa macho ya nyama. Kwa kila mwanadamu maadamu anaishi katika uso wa dunia, mbele yake kuna kupotea. Kuna kupotea kwa yeye, kuna kupotea kwa biashara yake, kuna kupotea kwa elimu yake, kuna kupotea kwa kazi ambayo anaililia, kuna kupotea kwa mke wake, kuna kupotea kwa mme wake. Mbele ya kila mwanadamu kuna kupotea. Penda wewe, Mungu hakunipenda mimi, akamwachilia akamtuma mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila anayemwamini ambaye ni huyu mwanadamu asiweze kupotea, kwamba kila mwanadamu asipotee yeye na familia yake, asipotee yeye na mme wake, asipotee yeye na biashara yake, asipotee yeye na elimu yake, asipotee yeye na watoto wake, wote wawe salama. Maana Mungu alijua kwa namna tulivyo wanadamu, hatutaweza kupigana wenyewe, hatutaweza mambo wengine wenyewe, tunahitaji Mungu mwenyewe ahusike. Na ndio maana Bwana akasema, nimewapenda watoto wangu, ninawapa jina lipitalo kila jina, na kila atakayeamini hili jina huyu hatapotea. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Basi naomba niombe sasa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tazama tunaenda kupiga kelele kwa habari za jina lako mahali hapa. Kila sikio lenye kusikia ikawe kama ni dawa katikati ya mgonjwa, akapokea uzima kwa jina la Yesu, akapokea hali mpya kwa jina la Yesu. Maana akikujua wewe Bwana, itakuwa sababu ya kutoka kwenye yale magonjwa, itakuwa sababu ya kuponyeka kwa mume wake, itakuwa sababu ya kuponya biashara yake, itakuwa sababu ya kuwa salama kwenye ujana wake. Akikujua wewe Bwana kwa jioni ya leo, Mungu wa mbingu na nchi, yako matunda mema yataumbika ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Viwanja hivi Bwana ninavikabidhi mbele yako, naomba Bwana tembea na kutamalaki mahali hapa. Amen. Haleluya, haleluya. Tuna sura nyingine tena ya kusemezana wewe kabla hatujaendelea. Naomba msomaji wangu sasa unisomee sura, alafu tuendelee na wewe. Ukimjua Bwana tu ndiye itakuwa sababu ya kutoka hapo ulipo. Hautatoka hapo ulipo mpaka umjue Mungu, ujue namna ya kumwabudu, ujue namna ya kuingia kwenye madhabahu ya kimungu. Ndivyo inakusaidia kutoka kwenye hayo magonjwa, ndiyo inakusababisha utoke kwenye hiyo hali ulionayo, itakusababisha utulivu kwenye familia mpaka ujue namna ya kuingia na kutoka kwenye madhabahu.